TANZIA. Mwanasiasa mashuhuri kutoka nchini Tanzania anaitwa Edward Lowassa amefariki dunia siku ya tarehe 10 saa 8 mchana katika hospitali ya JKCI Moyo, Dar es Salaam. Wengi tunajiuliza nini chanzo cha kifo cha mwanasiasa huyo mashuhuri kutoka nchini Tanzania. Ripoti kutoka kwa madaktari ni kwamba mwanasiasa huyo mkongwe Edward Lowassa alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kujikunja kwa utumbo ambalo lilimpelekea kupata matibabu katika hospitali hiyo ya JKCI Moyo. Baada ya hapo akapelekwa South Africa kwa ajili ya matibabu zaidi, na iliposhindikana akarudishwa tena katika hospitali ya JKCI Dar es Salaam. Lakini katika harakati za kuokoa uhai wake, mwanasiasa huyo mkongwe kutoka nchini Tanzania ameweza kupoteza maisha. Lambilambi mbalimbali kutoka kwa wanasiasa wenzi zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wameweza kunadi sifa ambazo alikuwa nazo huyo hayati Edward Lowassa ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Tanzania kutoka 2005 hadi 2008 alipojihuzuru Edward Lowassa. Yes, kama tunavyojua mwanasiasa huyu mkongwe ameweza kudumu katika Chama cha Mapinduzi na pia akaingia katika chama cha Chadema hapo ilikuwa 2015 akiwania urais, akiwania katika mbio zake za kuwania urais wa Tanzania, lakini hakuweza kubahatika kuwa rais wa Tanzania kutokana pale 2015 alishinda hayati Magufuli. Yes. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. RIP Edward Lowassa. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.